Na hiyo kamera na hii mic. Lakini niko na wewe mpaka 10 kamili za alasiri mzee.
Haya, leo bana tunatoa heshima ya Bongo Flava nyingine tena kwa kijana mwingine ambaye amefanya makubwa na mazuri kwenye mziki huu.
Yeah, of course.
Tutakuja kumfahamu, tutazungumza naye hapa hapa, lakini pia salute nyingi sana pia kwa wanetu wafuasi wa Planet Bongo.
Yeah.
Shukran sana kwa vile ambavyo mnaendelea kutoa support kubwa sana.
Mashabiki halisi.
Yeah.
Ndiwo.
Sasa Pasha aje basi.
Pasha aje.
Pasha vipi bana?
Hatuja kupasha.
Pasha! Pasha, hebu njoo bana.
Penzi unalonipa mimi sijitambui niso mama, mapenzi unayonipa mimi sijielewi niso baby, penzi unalonipa mimi sijitambui niso mama, mapenzi unayonipa mimi sijielewi niso baby, kama pesa ushangai yale kwako si thamani, na nishatoka zamani, udanganyike na nini? Kama pesa ushangai yale kwako si thamani, na nishatoka zamani, udanganyike na nini? Napenda penzi lako nalonipa, kama njiwa kambi nishapata, unanipa kile nachotaka baby, unapotouch body unazuka, I love you girl, kwangu we malaika, body unazuka, I love you girl, kwangu we malaika, unalonipa mimi sijitambui niso mama, mapenzi unayonipa mimi sijielewi niso baby, penzi unalonipa mimi sijitambui niso mama, mapenzi unayonipa mimi sijielewi niso baby, furaha tele nikiwa nawe, waseme tu sitokuacha we, naona kama bahati kwa nawe, samini kama niko na wewe, furaha tele nikiwa nawe, waseme tu sitokuacha we, naona kama bahati kwa nawe, samini kama niko na wewe, wedara kwako nimekolea, kwa penzi lako unalonipa, nafanya fasta nisijechelewa, nifunge nawe pingu za maisha.
Planet Bongo. East Africa Radio.
I love you so much baby, feel me right, hold me take my baby, I will die. I love you so much baby, feel me right, hold me take my baby, I will die.
Chep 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 chep. Watu oyo. Ebane, heshima ya Bongo Flava, mziki mzuri unaosikiliza kutoka EastAfricaRadio, unatazama pia kupitia East Africa TV. Pasha. Ebana Pasha, karibu sana.
Ai bwana, asante sana, shukrani sana sana.
Babu yule maneno tuzungumze naye bana.
Kasha, pasha, pasha, pasha. Karibu sana wewe.
Ai bwana, shukrani sana mtu wangu.
Jina lako lina maana ujue, eh?
Yeah.
Pasha, unasikia ukiwa mazoezini, si uwanjani, mchezaji kabla hajaingia uwanjani
Pasha kwanza.
Unapasha.
tunapasha.
Yeah, of course, of course.
Yeah.
Darasani pia mtu akifanya vizuri inabidi tunapasha kidogo,
Tupashe.
Yeah, unapasha kidogo.
tunaweka.
Msosi kama wa kidogo umepoa poa inabidi
Asubuhi kiporo nini
Tunapasha.
tunapasha, tunapasha.
unapasha, si unajua eh?
Alafu pia mtana kuongeza kineno kidogo, tukirudi jioni tunakuwa tunapashta.
Tuna vipashta. Sisi unaelewa kipashta?
Mnaelewana vizuri?
Yaani ni vile kuna vitake away fulani hivi.
Vifuko tu. Ukiwa na kijifuko tu tena mwenzako jioni unajirudisha nyumbani baada ya harakati nyingi, unasikia wauni, kipasta.
Kaenda kukipasha.
Kwa na viazi labda mule samaki nini usiku na tena geto tena tunaonja onja, siku zinaenda.
Kimetoka yani mtu kaja nacho. Watu wanakula.
Pasha, karibu sana.
Eh bwana, shukrani sana, asante sana.
Muda mrefu sijakuona mwanangu.
Eh bwana, kweli kitambo, miaka mingi sana.
Huko mjini au uliko zako Mtwara huko?
Nipo hapa mjini. Mtwara na kuwepo hapa na kuwepo na sehemu zingine tofauti, lakini nipo kama kawaida.
Yeah.
Yeah.
Nilipata taarifa kwamba ni miezi miwili mingapi ulikuwa uko Mtwara?
Muda kidogo, yeah, ilikuwa December ndio ilikuwa Mtwara.
Ilikuwa Disemba.
Yeah, December ilikuwa Mtwara.
Nini kilikupeleka nyumbani? Yaani watu wanataka kufahamu ni nini haswa ambacho kilikupeleka kutoka Dar es Salaam ukaenda kidogo Mtwara.
Okay, kwanza mwaka jana Julai, nilipoteza mdogo wangu, alikuwa anaitwa
Do, pole.
Pole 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 sana.
Najma wa kike na ndio last born wetu.
Ya, kwa hiyo alikuwa amefariki hiyo Julai, kwa hiyo mwezi wa 8 kwa kuna 40 yake nikaenda tena.
Yeah. Yeah.
Yes, kwa hiyo unajua mmoja akitoka katika familia lazima kuna mipango fulani inakuwa imeharibika, kwa hiyo lazima mkae muiset up tena mambo yaende vizuri ya.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ikanibidi December niende tena kwenda kuweka mambo sawa ya kifamilia, mustakabali mpya, tunaendaje, tuliobaki na mambo mengine kama hayo.
Yeah.
Yes, lakini pia nilikuwa na show yangu nani Mozambiki, nienda kufanya pia hiyo December.
Mozambique.
Yes, ya, na nikarudi.
Nice.
Ya, ndio hivyo. Yeah.
Pasha ni mmoja kati kama unatazama sasa hivi TV inabidi ufahamu kwanza namna ambavyo Pasha alivyoishtua game wakati anakuja. Alikuwa ni mmoja kati ya wasanii wa Bongo Flava ambao wakati wanakuja mainstream walikuja na ile ukusini. Unajua Jmo ni mtu wa kule lakini ana ule Dar es Salaam sana. Pasha alikuja kama mtoto wa Mtwara, watu wakampokea kama mtoto wa Mtwara na watu no, yeye alikuja kivingine, lakini hiyo Mtwara ilikuwepo sawa. Lakini Pasha alikuja katika njia nyingine kwamba jamani Pasha kutoka Mtwara na nini, na kipindi kile wasanii walikuwa ni wachache sana.
Yeah, ni kweli. Unajua kwa sasa hivi ukiangalia wasanii wa kusini tupo wengi, yes, lakini wale ambao walikuwa wamejitambulisha rasmi kwamba wanatokea kusini.
Yeah.
Yes, ukiangalia mimi ni maana nilikuwa nimezaliwa kule, nimesoma kule na baadhi ya mishemishe zangu nilianzia kule, nikaja tukutoboa kwenye muziki.
Yeah.
Lakini kuna wengine asili yao ni kule, ikiwa labda baba au mama au mjomba nani, asili yao ni kule, lakini walikuwa Dar es Salaam wakasoma Dar es Salaam na mishemishe zikaendelea hapo. Kwa hiyo hawakujitambulisha rasmi kama ilivyokuwa mimi, yeah.
Yeah.
Faida za kurepresent mtaa uliotoka ni zipi?
Kwanza unakuwa balozi, yani naweza kusema unakuwa balozi wao. Kwa mfano mimi nikifika Mtwara ina maana najiamini, najua niko nyumbani, lakini pia heshima ambayo wao nimewapa na wao pia wamenipa, hicho ni kitu kikubwa
Yeah.
Wanakurudishia hiyo heshima yako uliowatolea.
sana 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 kwa muda mrefu. Yani kila nikienda Mtwara nikifanya show watu wanakubali, yes, lakini jinsi ninavyofanya kazi zangu wanakuwa wananisupport, lakini pia hata ambapo nakuwa naenda bila mambo ya kikazi kishow, nimeenda tu kifamily.
Nyumbani nyumbani ile.
Wako baadhi ya wasanii ambao wanaanza sasa hivi wanakuja, bwana bro, inakuwaje bwana, ulipita pita vipi mambo yakawa hivi?
Yeah.
Unajua kwa hiyo ile mimi kwangu mimi naona ni heshima kubwa sana.
Moja ya effect kubwa ambazo nazifahamu Pasha aliwahi kuzifanya. Unaona vijana siku hizi wanatinda vile vidude hivi.
Ah, hapa hii.
Yes, ilikuwaga hiyo ni moja ya vitu ambavyo aliwahi kuvifanya.
Hivi ilikuwa ni moja kama style za Pasha
Yeah, hii niko nayo hii, siachi, ni siku nyingi sana. Nadhani nilianza kuiweka hii kama
No. 2008 ile kule ndo tulikuwa kuwaona.
yes, lakini nilianza kuweka nadhani kama 2003 hivi ndio hii chata nilikuwa ya nilikuwa na chata nayo.
2003 ya kwanza wakati unakuja ndo ukaja naye. Kuna tatizo moja naliona eh.
Sema Nelly anayo hiyo.
Nelly.
Ile I love you.
Alitoka huyo.
Kwa hiyo Pasha kama
Ile sana maplasta plasta yule bada. Si sidhani kama nayo hapo.
Machanjo yale ana yale.
Ya, lakini hii style ilikuwepo, si kwa mimi wa kwanza, yes, ya vitu kama hivyo ya.
Yaani uli hype, yeah.
kuna tatizo moja ambalo watu wengi sana ambao wanatazama TV time hii hapa na wanasikiliza radio kutoka mikoani wanalo kwa wasanii wao. Wasanii wengi wamekuwa na sijui ni uoga umetokea wapi, baadhi ya mikoa wanaona mimi kujitambulisha kama mimi ni mtu wa Mtwara nitaonekana machinga na nini, aibu.
Ya.
We kwa nini ulikuwa strong kiasi hicho kusema kwamba jamani Mtwara iko nyuma yangu, wote wananifuata?
Kwanza naweza nikasema mimi ni mzalendo kiukweli, naipenda Mtwara na naikubali na najikubali nilivyo.
Yeah. Yeah.
Kikubwa ni kwamba kuna baadhi ya mikoa hapa Tanzania, unajua ukisema unatokea huko kidogo ni kama mshamba fulani, bado uko nyuma kama Mtwara kwa miaka ile ya nyuma, japo kwa sasa kidogo tumeanza kufunguka vizuri.
Yeah.
Yes, kwa hiyo ukizungumza mshamba, chinga ile bwana Makonde yule anaishi, unajua kwa hiyo mimi nikaona sasa hii ya kunishusha hii ndio nzuri ya kunipandisha hii.
Chinga, yeah.
Umeona bwana, ngoja nitambulishe mkoa wangu. Na kipindi kile kulikuwa hakuna msanii wa Bongo Flava ambaye anaonekana kwamba ametokea Mtwara. Kwa hiyo nikaona nitapata nguvu kubwa sana kwa watu wa nyumbani, watanisupport. Umenipata? Na ni kweli ndio kitu ambacho kimeweza kutokea.
Yeah.
Ndio mpaka sasa hivi unaona wasanii wengine bwana, mimi natokea Mtwara, imekuwa wako proud kufanya hivyo. Yeah.
Konde, hashtag ya Konde Boy imekuwa nyingi sana.
Ya sana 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 ya. Na mimi kwangu mimi naona ni vizuri sana kwa sababu tumeonekana kumbe kweli kusini kuna vipaji, Mtwara kuna watu wanaweza kufanya kitu fulani.
Yeah.
Kwa hiyo inawatia hata nguvu wale wengine ambao bado hawajatoka sasa hivi. Yeah.
Haya sawa. Tukasikiliza kidogo basi mziki wa Pasha Patera.
Yeah.
Unajua Patera. Unajitia kero za nini mamangu? Mziki upo. EastAfricaRadio ipo, TV ipo. Jamaa.
Heshima ya Bongo Flava.
PlanetBongo.
Dar es Salaam kuna rembo kibao, nimezunguka Kutana nao wenye uzuri kila sifa tena na pesa zao. Sina Dar es Salaam kuna rembo kibao, nimezunguka nishakutana nao wenye uzuri kila sifa tena na pesa zao. Sina mpango nao, turu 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 turu. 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 Sina, tazidi kusema sema tu vibaya, mpenzi wangu ana sura mbaya. Tazidi kusema sema tu vibaya, mpenzi wangu ana sura mbaya. Hasira sala zisije kuzua msala na nani tena ukazila mtu mzima zima zima. Hasira sala zisije kuzua msala na nani tena ukazila mtu mzima kashina lala. Si vibaya kumpenda mtoto Hidaya, nasema si vibaya kumpenda mtoto Hidaya, nasema si vibaya kumpenda mtoto Hidaya, nasema si vibaya kumpenda mtoto Hidaya. Nishasikia.
This is what it feels like. This is what it feels like. No, I don't even know if I'm alive. Oh, without you now, this is what it feels like.
Wiki hii kwenye Skonga.
Ni zamu ya Jitegemee Secondary School. Attention!
Mpunga ninafaa kwa sababu mpunga ndio unazalisha mchele. Mpunga huo una nini? Unaenda unaukoboa, baadaye unapata ugali.
Mpunga Ukikoboa unapata ugali.
Ndio. Ndio.
Samahani waiter. Ongeza gas.
Niko Jitegemee Secondary School. Mwalimu, naomba ushine basi, fanya namna hii. Kila siku ya Ijumaa saa 12:30 jioni.
Skonga
Imedhaminiwa
na Coca-Cola.
Tumekuja chokoza.
Unaambiwa msala wa Chinbiz si wa kitoto. Polisi wampepeta, wamchezesha pepeta vingi mpaka ndani. Nini chanzo? Usikose FNL wiki hii.
Saa 3 usiku Ijumaa hii, East Africa TV pamoja na East Africa Radio.
Tumekuja chokoza.
Friday Night Live imedhaminiwa na Halotel.
Switch to Halotel leo, kwani ina make sense.
It's Friday, ai. Sasa kwenye chemba tunachili na kudiscuss issue moja tu. Hebu tuchane. Ukipewa nafasi ya kuzaliwa sehemu nyingine leo, ungechagua sehemu gani na kwa nini? Huku mchongo tukisanua faida za kulia kwenye video battle leo. A. Billnass, sina jambo.
Sina jambo, una wauni teka sina jambo, sina jambo.
B. Country Boy, turn up.
Turn up, and down, turn up, just put it down on me.
Ipigie kura ile inayokugusa zaidi. Ni 5 Select leo saa 11 jioni EATV.
5 Select inadhaminiwa na
Coca-Cola.
Heshima ya Bongo Flava. Heshima ya Bongo Flava.
Heshima ya Bongo Flava. Heshima ya Bongo Flava. Heshima.
Wiki ijayo hapa kwenye Planet Bongo.
Unaambiwa kwenye vita ya mapenzi usichague silaha.
Akikataa na mwendea kilingeni. Kilingeni ni kumloga fulani hivi.
Dully Sykes, teke hazikabi kwa Mbalulu.
I miss you. I miss you too jamani. Sio mbaya tukitoka kwani kuna ubaya.
Planet Bongo
inadhaminiwa na Tigo.
Are you ready? E bwana, leo jioni katika E-News.
Na mdogo wake Drake na kigugumizi jamani, yani watu wa Marekani kwa wataja hadi unasikia kigugumizi.
Kufikishwa kituoni labda pengine.
Of course nilifikishwa kwa sababu si unajua nilikuwa katika watu ambao walikuwa wanataka.
Ni swala la kuhusishwa sasa hao wasanii wako kimapenzi. Mmoja wao kati ya hao ambao wanafanya nao kazi. Ikoje? Wewe unajua unaniuliza mimi tena.
Mashuti yanaendelea saa 12 kamili jioni.
E-News inadhaminiwa na Coca-Cola. Sprite, Be Bold.
Heshima ya Bongo Flava. Heshima ya Bongo Flava. Heshima.
Unajua kwamba moyo wangu unausumbua, nashindwa chakula kutwa mzima mimi nachoma najua. Yeah. Unajua kwamba moyo wangu unausumbua, nashindwa chakula kutwa mzima mimi nachoma najua. Oh, labda nikuulize kipi kinakufanya ulipize, kila time uko busy na mimi nakuhitaji unitulize. Labda nikuulize kipi kinakufanya ulipize, kila time uko busy na mimi nakuhitaji unitulize.
Planet Bongo.
Kama kukosea nilishakukosea, ndo maana goti nakupigia. Hutaki kuelewa kila ninachongea, mwenzangu nanipotezea. Kama kukosea nilishakukosea, ndo maana goti nakupigia. Hutaki kuelewa kila ninachongea, mwenzangu nanipotezea. Hivi ni nani unavyodhani anayejua thamani ya penzi lako? Zunguka kote duniani hautampata anayejua thamani yako. Hivi ni nani unavyodhani anayejua thamani ya penzi lako?
Heshima ya Bongo Flava.
Hey. Akanikosea adabu, kimya wangu akanona bubu, akaanzisha gubu. Nilimpa vidani vya dhahabu, akanikosea adabu, kimya wangu akanona bubu, akaanzisha gubu. Akasema sijui mapenzi, kumbe kwenye miti hakuna wajenzi. Akasema sijui kuenzi, mwisho siku akaninyima mapenzi. Akasema sijui mapenzi, kumbe kwenye miti hakuna wajenzi. Akasema sijui kuenzi, mwisho siku akaninyima mapenzi. Weni wangu wa pekee, maumivu ntulize, nishachoka upweke, dokta wangu niuguze. Weni wangu wa pekee, maumivu ntulize, nishachoka upweke, dokta wangu niuguze. Umenichanganya chombezo, umeniweza, umeniweza, umenikunywa nijaza na kuwapoteza wanaonibeza. Umenichanganya chombezo, umeniweza, umeniweza, umenikunywa nijaza na kuwapoteza.
We Pasha,
Twende.
Nilimpa vidani vya dhahabu,
Akanikosea adabu, kimya wangu akaniona bubu, akaanzisha nilimpa vidani vya dhahabu, akanikosea adabu, kimya wangu akaniona bubu, akaanzisha gubu, akasema sijui mapenzi, kumbe kwenye miti hakuna wajenzi, akasema sijui kuenzi, mwisho siku akaninyima.
Yeah. Haya.
Unasikia utamu eh? Maumivu ntulize, nishachoka upweke, dokta wangu niuguze, weni wangu wa pekee. Maumivu ntulize, nishachoka upweke, dokta wangu ni umenichanganya.
Wewe, naomba tuashe taa tafadhali. Kuna haja ya kuanza kutambuana. Kuna watu wamejificha ficha mtu sehemu zao.
Watu wamejipachika pachika tu ndani.
Naomba tuashe taa tafadhali, tuanze kujuana kabisa. Eh bana, raha tupu, asikwambie mtu kitu babu. Heshima ya Bongo Flava kama utakuwa unaikosa, sijui kwa nini utakuwa unafanya hivyo. Utakuwa unafanya jambo baya sana. Watafanya hivi kila Ijumaa. Lakini pia nikwambie Planet Bongo inasikika EastAfricaRadio Jumatatu mpaka Ijumaa, maalum kabisa kwa ajili ya kubeba begani mziki wa kizazi kipya.
Ndio. Yeah.
Muziki wa kizazi kipya tunatokomea napo kwenye ramani ya dunia.
Kwenye ramani ya dunia huko.
Vipi?
Tunaenda nao huko.
Wakati wewe uko wapi? Unafaa kushiriki hizi harakati kwa kuisikiliza.
Yeah. True that.
Kuna makolabo humo ndani, kuna Big Cha,
True that. Big Chawa.
Oh yeah.
dogo fulani jeuri hivi, jitu moja jinga hivi.
Jeuri jeuri tumiausho. Mwanangu sio mchezo, kuna story tatu, kuna vitu kama exclusive, unajua interview na vitu vingine kama hivyo. Pointi ya msingi ni wewe kila Jumatatu mpaka Ijumaa kuhakikisha kwamba una tune EastAfricaRadio kila ikifika saa 7 kamili za mchana mpaka 10 kamili za alasiri hapa hapa mzee timu hii. Kikosi kama wanavyokiona ndivyo ambavyo huwa kinasababisha.
Wauaji.
Hatari hatari, Malkia
Malkia vipi?
Exactly.
Fifi.
Umesikia ngoma za Pasha?
Nasikia moja vitu vinanishangaza, nikimsikia nasikia bado mziki wake ni mzuri, nasikia sauti yake mzuri. Kwa nini hatukuoni?
Hapo sasa.
Eh?
Hapo.
Hapo
Kwa nini hatukuoni?
Haya.
Mimi mtaani akati napiga story na wana nikasema Pasha anaimba sana, kwa nini simuoni?
Pasha ana uwezo wa kuimba.
Wakaniambia anatembea na mama siku hizi, analelewa tu. Ni kweli hizi?
Kwa hiyo Pasha
Eh?
Okay.
Serengeti Boy.
Serengeti boy fulani hivi katulia, maisha yanaenda. Ni kweli baba?
chama letu mzee mtelezo.
Ingekuwa vizuri kweli rafiki yangu. Maisha rahisi, unalala tu unaamka nini fresh unabonyea tu dawa, yani ningefurahi kishenzi.
Kweli.
Ila utembei na wamama.
Hapana, hapana, hapana. Una maana ukizungumza mama, siwezi kusema mapenzi yana umri, yes, lakini nazungumza, unapozungumza mama unaleta maana kwamba unalelewa, yes.
Moya. Yaani oh yeah. Ila
Yeah.
Yeah, ningepata hivyo ningefurahi sana.
unatembea na mtu aliyekuzidi umri.
Eti ngefurahi.
Nishawahi kutembea na mtu ambaye ashanzidi umri. Yes, sio mara moja.
Alishawahi kukupa mahela.
Tangu mimi niko sekondari, girlfriend wangu wa kwanza mimi,
Mtundu mtundu.
Alikuwa
siwezi kusema girlfriend wa kwanza. Huyo msichana ambaye nishawahi kutembea naye tangu niko sekondari mimi, sio form 3.
Yeah.
Umenipata, alikuwa ashanzidi kama miaka 8 hivi. Kwa hiyo siwezi nikasema na yes, kwa hiyo mimi nikipenda nimependa, sina chaguo yani.
Wewe umo tu.
Ulikuwa kwa form 3 sio?
Yes, wakati huo.
Ushawahi kutembea na mwalimu? Maana kuna zile skendo za wanafunzi kama kina nyinyi
No, hapana.
Kutembea na walimu.
Hapana.
na walimu wenu wale.
Hapana, hapana, hapana kwa kweli.
Pasha ukichukua chapati bakisha moja. Mzee unakula tu.
Hawajawahi kukuonga kukulea lakini.
Nishaongwa sana. Yes, na bahati, unajua huwezi kukataa kitu. Yaani unajua unaweza kuwa mtu kwenye mahusiano, mtu akatoboa kwenye michongo yake. Yes, kwa kama ana shida iko wapi?
Freshi.
Mimi nishachukuliwa za kwangu nyingi sana.
Kila siku akawa anakuonga nini?
Shaonga sana.
Wakisema hicho ndio kitu ambacho kimekupoteza, unapata nini kwenye akili?
No, hapana, ingekuwa hivyo ingekuwa ni miongoni mwa watu ambao wangenisupport kwa sababu kama ningekuwa nachukua michele huko, yes, kufanya mavideo kokote kule ningekuwa naweza kufanya.
Oh yeah. So tatizo ni nini sasa hivi?
Yes, kusimamia ngoma zangu ningeweza. Yes, tatizo ni kwamba sijapata wasimamizi wa kusimamia kazi zangu. Yes. Yeah.
Lakini Pasha unajua, Pasha ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana kwenye game yetu hii.
Oh yeah.
Sasa unapotuambia kwamba hujapata wasimamizi kidogo inanitatiza. Yaani ni nini kimetokea mpaka watu wasije kukusimamia wewe?
Okay. Nadhani labda kwa sababu labda hawajajitokeza, labda hawajajua. Unajua wakati mwingine mtu anaweza akaona mchizi bwana atakuwa yuko na mtu anamsimamia. Mimi kipindi cha mwanzo, yes, nilivyotoa albamu yangu 2008, yes, albamu ni Soul ilikuwa na nyimbo 14. Nadhani tutoa pamoja na Alikiba na Cinderella.
Okay.
Yes, kipindi kile wakati tuko chini ya G Record ya G
Jilava.
Jilava.
Lava.
Yeah.
Yes, baada ya kutoa ile album, baada ya pale, yes, kuwa na mtu mwingine ambaye alinisimamia, umeona.
Oh yeah.
Yes, kwa hiyo kutokea pale nilikuwa nafanya michongo yangu tu mimi mwenyewe. Hata kuna baadhi ya nyimbo zilikuwa zinatoka zinatoboa tu, lakini hazikuwa official yani. Umenipata? Yeah.
Ni kwa sababu tu upepo wako ngoma zilikuwa zikienda.
Yeah, watu wanakubali kazi zangu, watu wananipenda, watu wanapenda muziki wangu naofanya, afu hawanioni.
Afu hakuoni.
Yes.
Sawa, Pasha itafaa tuimbie tena baadaye kidogo eh?
Yeah.
Leo
Yeah.
Oh yeah.
tupate raha tu. Yaani leo tafadhali jamani.
Kuwake, relax.
Ili zigo limepigwa muhuri na serikali.
Na uongozi wangu.
Na uongozi, of course.
Sema tuko hewani.
Na tuko ndio tuko hewani hapo, ndio tuko hewani.
Wangetulima.
Tungekuwa tuna matatizo siku nyingi washajika.
Eh bana, alafu inabidi pia niwapatie pia mpunga shikaji zetu. EastAfricaRadio tunatoa pesa.
Ah!
Pesa nyingi
Oh.
Tatu mzuka.
sana. Tatu mzuka mwanangu. Pointi ya msingi ni kufanya haya ambayo ninayokuelekeza. Kuna kitu kinaitwa tatu mzuka, moja kati ya bahati nasibu ambayo inakupatia nafasi ya kutabiri namba zako tatu za bahati. Sasa kama namba zako tatu za bahati ni 1 1 1, unanisikiza na unanitazama temii hapa, chukua iweke kando. Alafu fanya hivi, kama unatumia Airtel, Tigo au Vodacom, unaweza kucheza tatu mzuka kwa njia zifuatazo. Unachukua kwa mfano kama Airtel Money, unaingia katika menu ile ya kulipia bill, unabonyeza namba 5 alafu unalipa bill. Watu wa Tigo Pesa unaingia pia katika menu yako ile ya Tigo Pesa, unabonyeza namba 4 alafu unalipa pia, unalipa bill. Na watu wa Vodacom M-Pesa unaingia katika menu ile ya kulipa, unaingia kiwango cha pesa ambacho unataka wewe kucheza kwenye draw ya tatu mzuka, alafu baada ya hapo unabonyeza namba 5 unalipa kwa M-Pesa. Ukishamaliza hivyo unaingiza namba ya kampuni ambayo ni 1 ni 555111. Ukishafanya hivyo pia unachukua ile namba yako ya bahati alafu unaikusanya pamoja na herufi za kituo ambacho unakisikiliza time hii hapa. Time hii unasikiliza EastAfricaRadio. Kwa unaandika kama namba yako ya bahati ni 555, unaandika 555 alafu EAFM 555 EAFM. Baada ya hapo na click mwanangu, goma likiitika unashinda mara 200 ya pesa ambayo utakao umeiweka wewe kwenye kucheza. Lakini pia hiyo ni maana kwamba ukifananisha namba zote tatu, ikishindikana ukazifananisha mbili, basi utashinda mara mbili ya pesa ambayo wewe binafsi utakuwa umeiweka. Lakini ukikosa kabisa utaingia kwenye draw ambayo huwa inachezwa kila siku ya Jumapili, inaizungumzia Mzuka Jackpot draw ambayo inakuruhusu kushinda mpaka shilingi milioni 30 za Kitanzania ambayo ndio imewekwa pia wiki hii. Kwa hiyo ni wewe kujiongeza na kucheza tatu mzuka temii hapa ili lisali kiisha tu uchukue lako mwanangu. Tuko na Pasha kutokea Mtwara,
Yeah.
Yes, yes.
mmoja kati ya legendary mzee. Wakati unakuja bebe zilikuwa zinakuelewa sana, watoto wa kike hawa nini ilikuwa
Yeah.
He's a good looking guy. Look at him.
Naam.
He is.
Lili
Amekaa mzuri kidogo. Look at him.
sura hii sasa ni macho ya kike.
Sisi macho ya kike haya.
Ah, kwani nyie ndio vitu sielewagi kwamba
Wewe jiheshimu wewe. Kwa hiyo yani sasa hilo ni jicho la kike limemwona Pasha mzuri.
ah, kwani no, yani nyie mwenyewe mnajua.
Mimi sijui.
Unatujulisha sasa.
Kwa hiyo okay, he is very good looking.
Wewe unatujulisha.
Lili
Asante.
He is.
jamani.
Japokuwa hawataki lakini asante.
Jamaa naye kalegeza
Eh, si ndio wanajua.
Jamaa si unajua wanabana wanaona
asante.
Eh, wanajua wanakulimia, wanaweza chukua na
chizi na unaona sasa tena.
Basi sisi ambao tumenyimwa fresh Mungu anatu uongo bwana Jea.
lili wao.
Hey, sisi ambao tumenyima
Mzee mwenzangu.
Yes, Makmuga.
basi fresh.
Makmuga mpewe nini tena?
Sisi Mungu atupe nini?
Katika
Pasha, mimi naomba tuimbie kidogo. Mtoto mzuri amekusifia huyu.
Yeah.
Amesema gudi na nini? Sasa muimbie kidogo asikie raha huyo.
Oh, Lord,
Weka sikioni hilo hicho kidubwana hapo. Tupe burudani ndio tufurahi, pate muziki mzuri. Mimi si Jumaa bwana Jera.
Yeah.
Uh-huh.
Haya sawa.
Yeah.
Hebu hivi si fresh tafute dundo kidogo hivi.
Yeah. Hamna shida.
Leo 10 za maangamizi za kuimba, mnaonaje?
Eh bwana.
Kume za maangamizi za kuimba.
Kama vipi eh?
Pasha tufanyie kitu.
Tafutie mdundo dea.
Sauti ya Pasha inatakikana kusikika sana. Kaificha sisi tunaitoa huko huko yani. Nafasi kama hii waimbie, wa enjoy.
Hivyo. Haya.
Eh bwana. Ah. Kwa hiyo mnataka niimbe kwenye biti?
Basi chochote tuimbie.
Ah.
Basi mwanamuziki bana.
Yeba siku nyingi sana. Sijui sema mimi nilie, nikimbie, nikufukuzie. Penzi lako mbona lanitesa, oh, sina pesa, ndio maana unanitosa. Sasa niseme kipi baby, unielewe. Sasa nifanye vipi penzi, niwe na wewe. Hiyo ngoma bwana ya papa inabidi tuimbe wote mzee, eh? Au unaniambiaje? Au unataka kuchana? Ah, baby penzi, nifanye kipi sasa unielewe. Maneno yanakwisha baby kukuimbia, mana hakuna neno jipya, yote ushayasikia. Baby, Oh,
Kuna haja ya kufanya hichi kitu, eh? Mnaniambiaje?
Kweli eh?
Bana, Pasha, sisi hapa kila Jumatatu huwa tuna dakika 10 za maangamizi.
Yeah. Ai bwana, ile kitu ni kali sana. Nilikuwa namsikiza Samina hapa bwana, alifanya vitu moja amazing sana mzee,
Ehe.
Yeah.
ikawa hatari sana, na nilimsikia Edboy pia alifanya kitu moja kizuri sana. Kiukweli ile ni nzuri sana.
Hatari sana ile boy. Unaonaje tukifanya naye hawakuimba?
Yes.
10 za maangamizi za wanaoimba.
Aha.
Yeah, itakuwa ni vizuri sana. Yeah, mkifanya na kwa waimbaji itakuwa ni vizuri sana.
Sasa kama high pitch tutaibishana sana.
Tajua hapo hapo. Tutafuta zile ala nzuri za uimbaji. Ala fulani hivi ukigongewa kama mwimbaji kweli
Yeah.
Unapita.
tunapita. Lakini ndio ile wewe. Usije ukasema. Lakini tutatafuta mziki mzuri alafu tutawekea mtu anakuja kuimba.
Yeah, ni kweli kwa sababu wako wasanii wengi sana ambao ni waimbaji lakini unakuta ni msanii tu wa studio, yani mpaka atengeneze tengeneze,
Yeah.
Yeah.
lakini ukimpigia vitu kama hivi anakuwa hawezi kufunguka.
Tutajuana hapo hapo.
Yeah, afu leo mmeni surprise sana kwa sababu unajua waimbaji hatujazoeaga ma freestyle sana. Yes, kwa hiyo ile namna gani, lakini poa ndo safi. Yeah.
Sasa umechelewa kupata management, maana hapo umesema kitu kinakuhusu, sasa tunafanyaje sasa?
Ase kiukweli ase bwana, Watanzania East Africa wote wananisikia. Pasha nipo kama nipo. Kuna wakati fulani ilinibidi mpaka nione da muziki kitu gani, mbona haunipi kile ninachokitaka. Kiukweli muziki mimi hujanilipa, lakini at least 200 300 nilikuwa nimeokota, nilijaribu kujiwekeza, ndio maana angalau hata leo kidogo naweza kupata ugali, mchicha na kitu kama hicho.
Kweli.
Nishafungua duka zangu za nguo Mtwara uko wapi na mishemishe ndogo ndogo huko hapa Dar es Salaam.
Hongera.
Yes, lakini hivyo ukitaka gari mzee, ukinifuata mzee na kutafutia mzee dakika 2 3, angalau maisha yaweze kwenda. Tunatafuta hela au sio bwana?
Gari nini watu wawe?
Sawa.
Mzee fresh, fresh yeah. Imadi si mkono uende kinywani tu mwanangu.
Utaratibu ndio uko sahihi, uko sahihi.
Kwa hiyo mimi nikakaa nikaona bwana, mimi sitaki mambo ya kushindana na watu, nitoe ngoma mbovu wakati watu wananikubali.
Yeah.
Au nitoe video ambazo watu hawategemei Pasha atafuta video kama hizo.
Miosho miosho.
Unajua mimi ni mtu mkubwa na wako wasanii wengi ambao nimewafanya waweze kuwa waimbaji leo.
Yeah.
Sasa nikitoa vitu vibovu inakuwa haipendezi. Kiukweli wa Tanzania watu mnanisikia ambao wanapenda kufanya kazi na wasanii wakali na najua mnanikubali na mimi ni mkali. Bwana jitokezeni tu. Tuweze kufanya kazi pamoja.
Watu wafanye.
Watu tufanye kazi pamoja.
Haya.
Hata wewe Dula kama una mind fresh tu mchongo.
Na nani mimi?
Tupige hela tu. Unaweza kusimamia kazi, shida iko wapi?
Oye, haya sawa. Oya, tabasamu mwanangu, tumepewa ruksa kutabasamu. Tutabasamu, tutabasamu kwa shilingi 200 tu ambayo huwa tunaipata, ambapo mwanzo tulikuwa tukichukulia poa poa. Sasa hivi Airtel wamerudisha hiyo thamani ya shilingi 200 kwa sababu kuna vocha ya tabasamu kwa shilingi 200 ambayo itakuwezesha kuweza kuzungumza na wapendao popote pale na inapatikana nchini kote kwa urahisi. Lakini si vocha tu kama vocha, unaweza pia kuunga bando kwa 200 hiyo hiyo ya tabasamu kutoka Airtel. Ukishaongeza salio lako la shilingi 200 utabonyeza nyota 149 nyota 99 alama ya reli, alafu utajiacha na wanao, au sio? Utachagua namba 3 kama utataka kupiga Airtel kwenda mitandao mingine, ama utachagua namba 4 kutaka kupiga Airtel kwenda Airtel, alafu inakuwa rahisi hivyo. Hii ni njia sahihi ya maisha. Hamia Airtel leo. Airtel mtandao bomba kwa smartphone yako. Tuvute pumzi kidogo, alafu tutarudi tena kwa ajili ya Pasha. Una maswali, una lolote, takusikiliza pia, tutapata burudani. Leo Ijumaa, leo weekend.
Leo Ijumaa. Ndio weekend yenyewe wanangu.
Jamaa.
Vibe fulani hivi hatari sana, hatari sana.
Bukoba 89.8 FM. Heshima ya Bongo Flava.
Shwari! Shwanga! Kwa mamia mlipo mundani na kwa wateja pendwa kabisa wa Tigo kutoka kila kona ya Tanzania. Ni wakati wa kabla sijaendelea, naomba kila mtu anyonyeshe simu yake. Simu wana. Tupate ujumbe kidogo alafu tutarejea. Jaza dakika au SMS au MB za ziada kila uongezapo muda maongezi kwenye promotion ya Jaza Ujazwe kutoka Tigo. Asante sana Tigo! Kwa wale wote waliojaza muda wa maongezi, tazameni simu zenu sasa. Dada umejaza, wote mmejaza, na wewe uliyepo nyumbani.
This is what it feels like.
You now, this is what it feels like.
Sprite B-Ball Kings 2017 Finali Mchenga dhidi ya TMT Game 4 Jumamosi hii tarehe 26 kuanzia saa 9 mchana, uwanja wa Don Bosco Oyster Bay, Dar es Salaam. Je, Mchenga watachukua ubingwa Jumamosi hii au TMT watalazimisha Game 5? Karibu kwenye fainali za Sprite B-Ball King 2017. Game hii itakuwa live kupitia East Africa TV na EastAfricaRadio. Sprite, kiu yako kwanza.
Jumanne ijayo katika Nirvana.
Ati raha za nyusi shuti kutindwa na raha ya ndevu je, kwanza uwe nazo, na kama huna tafuta kwa kuzipata. Ati Nirvana inapeleka kamera zake wakati Mr. Kiki mwana muziki Harmorapa akipata mwonekano mpya.
Wananiita Harmorapa Mr. Kiki.
Ni kwa msaada wa msanifu wa sura Concordi Glam Madam na mvalishaji yani stylist Mr. Popular. Na anataka kufanana na nani ati?
Mimi kama navyosema Messi jioni na sijawahi kujifananisha hata siku moja.
Kukosa ni dhambi ya fashion.
Jumanne ijayo katika Nirvana.
EATV pekee.
Mtume jamani, Mungu Mungu yuko.
Baba mjeka vichingele ndio vingeendana na mlo wako, lakini mjeka vichingele mmeka au jingi. Au jingi milo wake mnaijua hii.
Swali aliulizwa muuliza, kiapo aliapiza mwapizwa, na Ulaya huwezi kwenda bila visa.
Usinifanyie hivyo aga Mungu, mimi mwanamke mwenzio hivyo. Mimi mwanamke mwenzio akia Mungu tena.
Yaani ikiwa kama kwenda kusuka tu nywele vile ni 200,000, basi kufanya operation sitakuwa bei gani?
Sprite B-Ball Kings 2017 finali ni TMT dhidi ya Mchenga B-Ball Stars Game 1.
Mambo vipi Sprite B-Ball Kings? It's your girl Tammy the baddest. Chapa. Game ya leo, this is my very first time toka nianze kusikia basketball na vitu kama hivyo. Sijawahi kabisa kushuhudia match za basketball. And today nime experience kitu kingine kabisa, nimeadd kitu kingine ambacho nitakipenda milele na milele and team zote zilikuwa ziko very okay mpaka nilikuwa nashindwa hata nichague timu gani. So it was too tough and then ilikuwa inaamsha amsha na vitu kama hivyo. So yeah, I like it.
Sprite B-Ball Kings 2017 finali.
Sprite, kiu yako kwanza.
Heshima ya Bongo Flava.
Heshima ya Bongo Flava.
Kumbe wazushi wa hongo wanataka tugombane, kumbe wazushi wa hongo wanataka tugombane. Mimi ni bibi, mimi ni bebe, ni bebe,
EastAfricaRadio.
Ninakutaka twende, nipe mapenzi nikupende, wewe ni wangu usinitende, mpenzi wangu ni bebe, ninakutaka twende, nipe mapenzi nikupende, wewe ni wangu, wangu, wangu.
EastAfricaRadio. Planet Bongo.
Waswahili husema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Sitaki kuamini useme bora niache mambo tu kama alivyo.
Shemeji ni kipi hasa kitikisa mkasa mpaka mnalalamika hivyo? Ni nini kimekupata naona kama umedata nisijakuzoea hivyo.
Maana hili kwangu ni balaa, binti anashinda tuba, anakatakata tu mitaa, huyu binti kiruka njia.
Elewa yule mtoto shemwe mpunguza ghadhabu, yeye ndo anazurura duka na kuwajibu.
Ananifanya nakosa amani, wananicheka majirani, kila Nakosa amani, wananicheka majirani, kila nakopita mtaani, vidole nanyoshewa mimi.
Planet Bongo.
Ona mama yake nilipomoa, alikuwa na maadili mema, hata baba yake nimelelewa kwenye familia njema.
Mtoto wa nyoka ni nyoka, mimi bado sitoka, tampata tu mama yake. Huyu bado hajadondoka na haja kutoka, tampata tu mama.
We shemeji yangu, shemeji bado tujajua, mwana mishatambua, binti ameshakuwa.
Shemeji yangu mtoto dunia inamzuzua, mtoto namsumbua na faidia kaacha kikua.
Shemeji yangu, shemeji bado tujajua, mwana mishatambua, binti ameshakuwa.
EastAfricaRadio.
Shemeji yangu mtoto dunia inamzuzua, mtoto namsumbua na faidia kaacha kikua.
Wiki nzima ndani hajalala, kutwa anashinda kuzurula, hata sijui anachokula. Mola tamlinda inshallah. Wiki nzima ndani hajalala, kutwa anashinda kuzurula, hata sijui anachokula. Mola tamlinda inshallah.
Nikijadiliana kwa maana kuna shule ya kujisomea, labda una lingine ila kwa hilo
Planet Bongo.
Historia lini hata zamani shemu mimi sijakwambia, naomba uniambie kingine ila kwa hilo namsikizia.
Hizo nguo zake ndizo zinazonichanganya mwenzenu, sina raha akipita mimi nilipokaa, ajali lolote hata kama hiyo siku amekuja wageni, hatapotezea, she don't care, natamani kulia. Hizo nguo zake ndizo zinazonichanganya mwenzenu, sina raha akipita mimi nilipokaa, ajali lolote hata kama hiyo siku amekuja wageni, hatapotezea, she don't care, natamani kulia.
Planet Bongo.
Shemeji yangu, shemeji yangu tujajua, mwana mishatambua, binti ameshakuwa.
Shemeji yangu mtoto dunia inamzuzua, mtoto namsumbua na faidia kaacha kikua.
Chip, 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 chip. Oyo! Jamaa, mwisho, mwisho, mwisho kabisa hapo. Jamaa. Pasha, una mziki mzuri yani hivyo tumekumbuka ngoma zako nyingi, tumecheza sana hapa. Mimi nilikuwa ni moja kati ya mashabiki wa mziki wa Baibuda, sio wanasema melody fulani kama Arabic, kuna utamu fulani unakuwa unapishana nao mle ndani.
Yeah.
Nilikuwa mpenzi sana wa nyimbo hizo. Na ndio maana leo nimezikumbuka nyimbo nyingi sana. Nadhani uandishi wenu unakuwa kumuumiza mtu, yani mtu asifurahie mziki. Kwa nini? Unaumia ndio unafurahi. Sababu una feel mziki mzuri. Njoo bwana.
Bwana, takuja kiukweli.
Eh?
Yes, na mashabiki wengi sana kwa sababu mara nyingi sana huwa mimi mara nyingi sionekanagi ma interview kama hivi au kwenye mitandao sana, sio sana kihivyo. Yes, lakini ambapo nakuwa naenda kufanya show mikoani na sehemu zingine, huwa mashabiki zangu wananiambia bwana Pasha, bwana tunahitaji mziki wako.
Yeah.
Kuna mziki fulani saizi kwenye Bongo Flava tuoni.
Yeah.
Yes, na ule mziki mlikuwa mnafanya watu kama nyie. Kwa hiyo jaribuni kurudisha ile kitu. Yeah.
Fanya ndugu yangu.
Timbulo alikuwa anaendelea nayo, kuna mziki wake fulani nao anaufanya hivi.
Yeah.
By Buddha style, Bongo Flavor style.
Timbula anafanya sana Timbula.
Yeah.
Hizo.
Yeah. Vitu kama hivyo.
Alafu kuna kitu kingine pia. Yeah.
Na kwa sababu unajua hapa katikati kuna upepo fulani ulipita. Saizi kidogo naanza kuona vitu vinarudi. Yes, kuna upepo fulani ulipita hapa wa kuhamishahamisha mziki, yani kutoka kwenye, yani kama mimi nafanya mziki fulani na
Kweli.
Watu wakawa yeah.
hama nakimbilia huko. Yes, yani soko kidogo lilikuwa linasumbua, ni mtu hujua amie wapi. Na ndio maana utawa wasanii wengi sana walikuwa wanabadilisha style za muziki na nini na nini. Hata huo muziki mtamu ambao unasema umepotea kidogo hapo ulikuwa yeah, ulipotelea.
Ulikuwa unaonekana kama ukiufanya uko nyuma kidogo ya wakati.
Wewe mbona bwana muziki yako kulala lala sana hiyo, muziki yako kulala sana. Piga ngoma watu wacheze sana. Yes, kumbe vitu vilikuwa viendi vile. Sasa hizi watu wanakumbuka ya.
Boni wa East Africa TV kanitumia message ambaye unajua ukimwangalia vizuri Pasha na hiyo miwani kama Roma hivi, kama Roma anakuja hivi anakimbia. Sio hiyo punk hiyo.
Roman Catholic.
Yani sasa hilo jicho la kike.
Ah, labda sio
Hapo sawa.
Labda samani basi.
Mwenye jicho lake kakataa jamani.
Eh?
Wewe.
Jicho la kike linasemaje? Jicho la mwanamama.
Alitaki. Linaona vingi pale. Unaweza kuona kukutana ndevu na shusha chini kidogo.
Unaweza kuona
Roma.
Ni jamani, mbona hivyo?
Kwa nini umekataa kwa nguvu
Eh?
Watu wenzangu wenyewe pia wamekataa.
hivyo?
So, swali moja kuhusiana na H Baba.
Yeah.
Mimi nafahamu you guys ni marafiki.
Yeah. Sana, yeah.
Bado mna hang out vizuri na nini, mnashauriana baadhi ya vitu.
Yeah. Yes, yeah.
Oh yeah. Ndoa.
Ah, ndo vipi?
Naona wanasemaga marafiki waga ndio wanafanana, and so unaweza ukategemea pia ndoa kwako na wewe kwa sababu yeye he's married.
Ndege wafanana nao huruka pamoja. Kwa hiyo watu wa ile
Yeah, ni kweli, ni kweli. Unajua yes, amenitangulia, kwa hiyo nilikuwa najifunza vitu kutoka kwake. Sikutaka kukimbilia. Kwa hiyo yeye ananiambia bwana, kuna changamoto hizi, kuna hivi na vile. Yes, kwa bado naendelea kujifunza na nadhani bado nafasi bado ninayo, na umri bado unaruhusu. Kwa hiyo yeah, wakati sahihi ukifika mambo yatakuwa bie.
Exactly. Oh yeah. Nikumbushe story moja ambao iliwahi kuwakuta nyie wawili wakati mnafanya mziki.
Yeah.
wewe na H Baba.
Yes, kama kituko, story yoyote ambayo unaikumbuka inakufurahishaga siku zote.
Ah, okay. Kwanza nikupe story kwanza sababu ya mimi kukutana na H Baba.
Oh yeah.
H Baba alikuwa amenitangulia kidogo. Wakati naenda kurekodi mwangu wa kwanza Metro Studio chini ya Said Komori kipindi kile. Nilipofika pale studio, kulikuwa unafika reception nini, unaingia kule ndani nini, unasikilizwa, uangalie na muziki gani unafanya na unapanga ratiba zingine.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa nilipofika pale nikakuta baadhi ya wasanii, sitaki kuwataja majina sasa kwa sababu ni wakubwa sana na nawaheshimu na hivyo, na sidhani kama wananikumbuka kama nilikuwa ni mimi siku zile.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Miongoni mwapo H Baba alikuwepo. Yes. Kwa hiyo unatakiwa uimbie watu wamekaa pale, unajua wasikilize unaweza.
Hey.
Kwa hiyo niliimba pale, lakini wale baadhi wengine wakaniambia, bwana,
Wewe hujui, tutajie wasanii na vitu wataje. Kama nikwambia hujui tutajie,
Kuna watu maana
No, no, sio fresh.
tukubali.
H Baba alosema anaweza akawa rafiki yako.
Mimi niambie tu.
Sasa kilichotokea ina maana baada pale akamwambia yani wewe una nani, lakini bado kidogo hujakaa sawa.
Acha na mimi naomba unitajie.
Yawezekana kweli nilikuwa sijakaa sawa, siwezi kusema nilikuwa niko vizuri 100% ya, na unajua uoga na wasanii nini, lakini aliona kitu fulani.
Said Komorie.
Umeona? Yeah, Komori akanipangia tu ratiba. Aliniambia fresh haina nomoko vizuri, lakini kuna baadhi ya wasanii walikuwa wako pale kama watatu hivi.
Ndio nataka unitajie mimi wasanii.
Yeah, no, hiyo nimetunza siri.
Mzee mnyama kwa hivyo mzee mnyama.
Leo mwaka sio wa 10 na ngapi?
Hamna kitu hapa, hamna kitu.
Umeona? Huu mwaka na 10 na kitu sasa hizi.
Kamaria, hamna kitu hapa.
Yeah.
Mzee mnyama sana mmoja
Umeona?
This boy can sing,
wao.
Yeah.
yeah.
Okay.
Miaka 10 na kitu ishapita nimeweza ku nani hiyo serious.
Anauma yule.
Yeah. Umeona? Kwa hiyo
Sema ni historia, inawezekana ukuwa hujui by that time. Mimi mwenyewe nishai kuambia nienda mahali akaniambia wewe unajua hujui kutangaza hata kidogo. Nikamwambia fresh.
yeah, kwa hiyo hapa kilichotokea
Haina noma chale yangu.
Fresh.
Mimi sijui, sikijui fresh.
kwa baada ya pale mimi nikatoka zangu nje, kilichotokea H Baba ndo akaniambia wewe bwana una kitu fulani. Sasa inakuwaje? Unaona? Basi kama vipi bwana, tupe namba za simu. Yeye ndio ashakuwa na jina, anaanza kuniambia mimi nimpe namba yangu ya simu. Nikamwambia mzee, simu si yenyewe sina.
Oh yeah.
Chukua mchizi wangu hapo. Mchizi wangu ulikuwa niko naye ghetto nini.
Uko umevaa malapa au viatu?
No, hapana, nimevaa tu fresh, nilikuwa najipenda siku nyingi yani, ya unajua.
Oh yeah.
Yeah.
Hawezi kujiangusha tena mnyama. Kule ulipoanza umeanzia pazuri. Kwa kumwambia
Yeah, lakini hata hivyo pia mimi nilianza kutafuta 200 300 tangu nilikuwa nasoma. Sio kwamba nilikuja hapa kupata hela kwenye muziki.
Oh yeah.
Yes, hata nilipofika hapa Mchongo kabla bado sijaanza mishemishe hizi, nilikuwa napiga business zangu, napata 200 300 angalau maisha yanakwenda.
Ah, tutola Mtwara tena chinga.
Mabu, si unajua tena. Yes, kwa sababu akaniambia mwanangu una kitu fulani kizuri. Nipe namba yako. Nikamwambia sina namba, chukua namba ya mchizi. Basi siku ya pili akampigia simu ule mchizi wangu. Bwana jamaa alikuwa anapiga simu. Vipi bwana? Bwana uko wapi? Kipindi nilikuwa nakaa Mbezi hivi, Mbezi Louis hivi mwisho pale. Bwana basi nibukie ghetto Kenyama. Nikambukia ndo tukaanza ushikaji sasa.
Oh yeah.
Akaona una kitu fulani. Kwa hiyo tukakaa tunatengeneza ngoma na kipindi alikuwa anafanya albamu yake. Yeah.
Okay.
Tukafanya baadhi ya ngoma kadhaa, tukafanya Msori pamoja na Mr Blue pia.
Oh yeah.
Sasa pale watu wakaanza kuona jamaa ni noma.
Ila I'm sorry ilikuwa ni R&B kabisa unajua. Kwa nini ulikimbia R&B?
Yeah.
Ah?
Soko wakati mwingine, yeah, unajua kuna wakati fulani unahitaji upeleke kitu ambacho sokoni kinahitajika.
Kachungulia wana. Okay.
Yes, yeah. Wakati mwingine unaweza kutoa kitu fulani ni kwako ni kizuri na ni watu ambao wanajua muziki wakwambia kitu kizuri sana, lakini sokoni hakihitajiki, watu wakaona kama unazingua hivi.
Oh yeah.
Sema Pasha umekuwa victimized sana na kitu kinachoitwa trending.
Yes.
Inakupeleka peleka sana. Mimi ninawajua baadhi ya wasanii kama kina Kasimu Mganga. Yaani wao hata muimbe vipi.
Kaimba
Yeah.
Yeah, ataimba
ataimba.
Sasa hicho ni kitu kizuri sana
mkitaka jamani,
Yeah.
kwa sababu yeah, hicho ni kitu kizuri sana kwa sababu unaona heshima ambayo anayo Kasimu Mganga kwa sababu ya muziki wake.
sikilizeni.
Unajua hata mtu ukiimba kitu mbona unaimba kama Kasimu Mganga kwa sababu gani? Ina maana ashajitengenezea
Hata kwa nini na wewe usifanye kitu
Kwa nini
identity yake.
anachokifanya?
usitengeneze hiyo empire ukaigadi?
Hicho kitu kipo na nina ngoma nyingi sana zipo, hujazisikia tu kwa muda mrefu sijazitoa. Hicho kitu kipo.
Sawa.
Kwa hiyo mambo yakaa vizuri inshallah, vitu vitatoka afu utaniambia dai bwana, huyu ndio Pasha tulikuwa tunamtaka huyo.
Sema it's a management deal.
Fresh, aina noma. Shukran sana kwa Airtel. Tumeendelea kutabasamu na Pasha humu ndani. Wewe pia utakuwa umetabasamu kwa mazuri uliyosikia na muziki mzuri pia. Lakini utaendelea kutabasamu kwa sababu shilingi 200 imerudi ile thamani yake ya halali kabisa na imerejeshwa na Airtel. Utanunua tabasamu voucher kwa shilingi 200 na utazungumza na uwapendao. Inapatikana popote nchi nzima kwa urahisi mno. Alafu si vocha tu, unaweza pia kuunga bando. Unanunua vocha yako, Unaongeza salio, alafu mara baada ya hapo utapiga nyota 149 nyota 99 alama ya reli, alafu utachagua kama unataka kupiga Airtel kwenda mitandao mingine utachagua namba 3, ukitaka kupiga Airtel kwenda Airtel utachagua namba 4. Fureshi kabisa mwanangu, hii ni njia sahihi ya maisha. Hamia Airtel. Airtel mtandao bomba kwa smartphone yako. Asante sana kwa Pasha. Shukran pia kwa wale ambao walikuwa ukitazama kutoka nyumbani, asante sana kupitia East Africa TV. Sisi tunaendelea wa redioni, kwa TV tunawashukuru sana, asanteni kwa ushirikiano wenu, tumeupenda. Ila toka huko kwenye TV hamia redioni usikie balala sala tatu. Hilo sala tatu babu zinapigwa hip hop tu za kitambo. Tulia hapo hapo. Pasha, salute. Asante sana.
Karibu kwenye fainali za Sprite B-Ball Kings 2017.
Heshima ya Bongo Flava. Heshima ya Bongo Flava.
Planet Bongo.
Nilimpa vidani vya dhahabu, akanikosea adabu, kime wangu akanona bubu, akaanzisha gubu. Nilimpa vidani vya dhahabu, akanikosea adabu, kime wangu akanona bubu, akaanzisha gubu.
Heshima ya Bongo Flava.
Usikose kusikiliza Planet Bongo ya EastAfricaRadio kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 7 mchana hadi saa 10 jioni.
Heshima. Heshima.
Linavuma kwenye mitaa, jina langu lina hadhi ya kisuperstar.
Heshima.
Toka Kenya mpaka East Zone wana.